إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, na rehema na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naanza na wasia, najihusia, alafu na wasieni ndugu zangu Waislamu, tumcheni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tuweni watekelezaji wa amri zake Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile tujitahidi kuepukana na yale yaliyotukataza Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Hakika hiyo ndio maana ya takwa Allah, na yeyote atakayefaulu kufanya mambo mawili hayo, ikiwa ndio maana ya uchaji Mungu, basi bila shaka Mwenyezi Mungu amechukua ahadi ya kumtengenezea mambo yake na vile vile kumsamehe dhambi zake. Na yeyote atakayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, bila shaka amefaulu, tena kufaulu kuliko kukubwa. Ndugu zangu Waislamu, hakika ya mchaji Mungu humpelekea mwanadamu kufaulu ambako kwamba hatuwezi kukupa mfano. Kufaulu kukubwa, ndugu zangu Waislamu, zaidi ya kufaulu kote, tuachane na ya dunia, ndugu zangu Waislamu, ni kesho akhera, kuepushwa na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, man zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz, atakayeepushwa na moto wa Jahannam na kuingizwa janna, hakika huyo ndiye amefaulu. Wama lhayatu dunya illa mata'ul ghurur, haya maisha tunayoishi ya dunia haya si chochote si lolote, ni starehe zilizojaa udanganyifu mwingi ndani yake. Mwenyezi Mungu atupe ucha Mungu katika nyoyo zetu. Ndugu zangu Waislamu, inwani ya hotuba yetu ni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mmoja wa masahaba zake ambaye ni Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Hii ndiyo inwani ya khutba yetu, wasia, ndugu zangu Waislamu, wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimpatia, akimwelekezea Abdullah ibn Abbas habrul umma. Ndugu zangu Waislamu, chochote na lolote lile alilokuwa akilizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza naomba tufahamu hili, akiwaambia aidha ni masahaba zake ama ni ujumbe hasa akipeleka kwa mmoja wa masahaba zake, basi tufahamuni ya kuwa hiyo ni ujumbe au huo ni ujumbe kwetu sote umma wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ule huo umekuja tu tukio kama lile na situation kama ile ya kuzungumza maneno yale yamekuja tu ni kama sababu, lakini ulikuwa ni ujumbe na risala na message ikitumwa kwa walimwengu, kwa Waislamu wote kwa ujumla. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja Alipokuwa na Abdullah ibn Abbas, kijana wa ammi yake Abbas radhiyallahu anhu, kwenye kipando, asema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kuntu khalfa nabii sallallahu alayhi wasallam yawman, nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye kipando siku moja. Tulipokuwa kwenye matembezi yetu hayo au tulipokuwa sehemu kama hiyo, faqala, Mtume akamwambia, ya ghulam. Abdullah ibn Abbas bado alikuwa ni mdogo wakati huo. Mtume sallallahu alayhi wasallam, naomba tusikilizeni makini ndugu zangu Waislamu, wasia huwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa huyu kijana amuelekeza nini, alafu na sisi tuone ni mafunzo gani yaliyomo ndani yake, ili nasi ndugu zangu Waislamu tutoke hapa tukiwa ni wale waja wenye kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ulioingia kwenye masikio na ukakaa kwenye nyoyo kwa kusema sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Ndugu zangu Waislamu, Abdullah ibn Abbas asema akamuita Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa lugha ya utamu na kwa lugha ya upole na kwa lugha ya uzuri na kwa mwito wa kupendeza kwa kumwambia ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimati, nataka nikufunze maneno, nataka nikufundishe maneno, nataka nikuelimishe maneno. Maneno hayo kuwa nami makini, yasikilize kwa makini sana. Kitu cha kwanza, kilma cha kwanza na neno la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Abdullah ibn Abbas, ihfadhillah yahfadhuka, hifadhi Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wako atakuhifadhi. La pili jambo, ihfadhillah tajiduhu tujahak, mhifadhi Mwenyezi Mungu na mhifadhi Allah, tajiduhu tujahak ay amama, utamkuta mbele yako. Pili jambo. La tatu jambo, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, idha sa'alta fas'alillah, ukiamua wewe wataka kupeleka maombi yako usipeleke kwa mwingine, mwelekee Allah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. La nne jambo, wa idha sta'anta fasta'in billah, utakapotaka msaada usimwelekee mwingine wa kutaka msaada, mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume akamwambia wa'lam, na lingine nataka ufahamu baada ya vilma hivi vinne, yachukue haya na uyaweke ya Abdullah ibn Abbas kwenye kichwa chako na kwenye fikra zako daima. Wa'lam, elewa na ufahamu ya kwamba anna al-ummata, kwamba umma wote, walimwengu wote, watu wote, lau ijtamaat, lau wakakusanyika, lau wakakaa kwenye mkao mmoja, lau wakasimama kuwa kitu kimoja, wakutakaje? Ala an yanfauka, wakaamua sisi twataka kukunufaisha wewe, wakakaa chini juu ya kutaka jambo la manufaa likufikie wewe. Elewa kitu hiki, lam yanfauka illa bishaiin qad katabahu Allahu lak, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa kile kitu ambacho kwamba na kwa lile jambo ambalo kwamba Mungu ameliandika hili ndilo ni manufaa kwako. La kwanza hilo lingine. Pili jambo baada ya hapo, na ufahamu vile vile wa in ijtamau ala an yadurruka, na hata vice versa yake na kinyume chake, badala ya madhara wakaamua kwamba ala an yadurruka, watake kukudhuru, watake kukuletea madhara, watake kukuharibu wewe, lam yadhurruka illa bishaiin qad katabahu Allahu alayhi, hawawezi kukudhuru madhara abadan, hayawezi kukufikia Isipokuwa kwa yale Mungu ambaye amekwisha kuandikia ya kufike madhara hayo kwako. Kisha Mtume afunga maneno yake kwa kumwambia rufiatil aqlam, kalamu zishanyanyuliwa, wajaffati suhuf, na kurasa zimekuwa kavu, kurasa zishakauka. Sahihu Tirmidhi. Ndugu zangu Waislamu, haya maneno ni maneno mazito mno. Haya maneno ni maneno ambayo kwamba Muislamu wallahi nasema ni picha na ni barabara na ni ramani ya maisha yake kwenda nayo katika ulimwengu. Wallahi, lau utayaweka kwenye kifua chako haya maneno, abadan hutokuwa na hofu kwenye moyo wako, abadan hutohuzunika kwenye moyo wako, abadan walimwengu watakapokuwa wakasimama kitu kimoja kwenda kinyume na wewe, maadamu umesimama na Mola wako hayawezi abadan, huwezi kuwa na kichwa juu yao. Wakafanya ya kutaka kuyafanya kwako wewe, lakini ikiwa umeamua kushikamana na haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwezi kuwa na babaiko. Wasiwasi hautokaa kwenye kichwa chako, huzuni hazitotanda katika moyo wako, wala chochote kinyume na hicho. Ndugu yangu Muislamu, utaishi katika hii dunia ukiwa ni murtahi, ukiwa na raha, ukiwa na furaha. Linalokusibu linalokufika, utakuwa ni mwenye kukubali kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tuichambueni kwa umakini ndugu zangu, tuoneni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni yapi yaliyo tunayoyapata kama mafunzo yaliyomo kwenye hadithi hii? Kitu cha kwanza ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Abdullah ibn Abbas, ihfadhillah yahfadhka, mhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Mwenyezi Mungu atakuhifadhi vipi? Jiulize, utamhifadhi vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mungu ndiye mwenye kuhifadhi watu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Abdullah ibn Abbas, ihfadhillah yahfadhka, mhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi. Hapa ndugu zangu Waislamu, kitu cha kwanza cha kukifahamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akusudia nini? Ai ihfadh hududahu, hifadhi mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kitu na kuna jambo na pana mambo yamefichwa ndani ya neno moja tu la Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pana mambo takriban matatu yamejificha hapo ndani yake. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiumbe tofauti na wengine, ilikuwa ni kiumbe wa ajabu sana. Moja katika aliyokuwa nayo kwenye maisha yake aliyopatiwa na Mola wake ni kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, ilikuwa akizungumza neno moja tu, lakini hilo neno moja litachambuliwa na maana zaidi ya moja ndani yake. Sasa kusudio la Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Abdullah ibn Abbas, ihfadhillah yahfadhka, mhifadhi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Allah naye atakuhifadhi. Akusudia nini ndani ya kilima hichi? Ay ihfadh hududahu, hifadhi mipaka ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, bimtithali awamirihi wajtinabi nawahihi, kwa kufuata maamrisho yake na kukatazika na makatazo yake. Hii ndiyo maana ya kalima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Abdullah ibn Abbas, ihfadhillah yahfadhka. Ilikuwa weza kumwambia, kumweka chini na kumwambia Abdullah ibn Abbas, swali. Abdullah ibn Abbas, nakuhusia funga mwanangu. Abdullah ibn Abbas, fanya kheri, ishi na watu vizuri, wacha kusengenya, wacha kula riba, wacha kufanya hivi, kuwa mtiifu kwa baba yako na wazazi wako kwa ujumla. Lakini alimwambia neno moja tu likawa yameingia maneno yote ndani yake, ihfadhillah, mhifadhi Mwenyezi Mungu, kwa maana kwenye mipaka ya Mwenyezi Mungu, chunga na mipaka ya Mwenyezi Mungu, fuata amri za Mwenyezi Mungu, Mungu naye atakuhifadhi. Swali wakati, Funga, fanya yaliyo ya kheri, acha yasiyostahiki, yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu, yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, yasiyofaa kwa Mwenyezi Mungu. Ihfadhillah yahfadhuka. Kitu cha kwanza atakuhifadhi wewe fi dini, katika dini yako, kwa maana fala tadhillu, utapotea wewe. Abdullah ibn Abbas, lau utamhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, abadan hutapotea wewe, kwa sababu yoyote atakayekuwa amemhifadhi na ameshikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya yale ambayo kwamba ni katika mema na ni katika mazuri, bali ni katika maamrisho yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amechukua dhamana ya kuwa na yeye kwa kumhifadhi na kumwekea yote ambayo kwamba ni yenye kumlinda. Mwenyezi Mungu atakuhifadhi katika dini yako, wa fi badanik, na hata katika mwili wako kutokamana na maradhi na mabalaya na misiba ya aina mbalimbali ambayo kwamba yanayopatikana katika maradhi. Mwenyezi Mungu atakuhifadhi wewe ukimhifadhi yeye. Wa fi ahlik, na hata katika jamaa zako na watu wako, kwa kukupatia amani, kwa kuwapatia baraka, kwa kuwapatia kheri nyingi. Ihfadhillah yahfadhuka, mhifadhi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Kilima cha kwanza. Pili jambo Mtume alipomwambia ihfadhillah tajiduhu tujaha, mhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta Mwenyezi Mungu yuko mbele yako. Ai tajidu Allah ma'ak, utampata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na wewe kwenye kila jambo, ndiye muongozo wako, ndiye taufiki yako, ndiyo kinga yako, ndiyo kila kitu chako. Kwenye lolote utakalolifanya, Mungu atakuwa na wewe, atakuhifadhi, atakulinda. Tajiduhu amamak, utamkuta na utampata Mwenyezi Mungu yuko mbele yako, hatokufelisha na wala hatokuacha ukapotea. Mwenyezi Mungu atakuwa na wewe, atakuwa ni mwongozo wako. Ihfadhillah tajiduhu tujahak, idha sa'alta fas'alillah. Na tatu jambo Mtume amwambia, utakapoomba muombe Mwenyezi Mungu. Utakapotaka kuomba dua zako na maombi yako, hakikisha usende kwengine kwa yoyote wewe. Usiwafuate wafu, usiwafuate wachawi, usiwafuate wapiga ramli, usiwafuate washirikina, usimfuate yeyote yule ambaye kwamba ni kinyume na haki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni haki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idha sa'alta fas'alillah, ndiye yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, aliposema ud'uni astajib lakum, niombeni nitawaitikia, niombeni nitawajibu. Ndipo pale walipokuja siku moja masahaba wa Mtume, ndugu zangu Waislamu, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutaka ufafanuzi na uwazi kuhusiana na jambo la kuomba. Walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, aqaribun rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadi, Mola wetu yuko karibu, tumnong'onezee kwa upole, kwa utaratibu, tuzungumze naye kwa upole na umakini. Am ba'idun fanunaji, au yuko mbali tumpigie makelele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha jawabu yeye mwenyewe akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Jamaa walipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu tupe ufafanuzi, huyu Mola wetu Allah yuko karibu tukimuomba sisi kwa upole na utaratibu na umakini na tukimnong'onezea hata tusikia, ama yuko mbali tumpigie kelele? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume, waambie waja wangu, wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza wewe waja wangu kuhusiana na mimi Mola wangu, fa inni qarib, mimi niko karibu sana. Ujibu da'wata da'i idha da'an, naitikia mwito wa yoyote yule muombaji atakayeniomba. Hawa waniombe mimi nitawaitikia. Hilo ni jambo langu na hiyo ni haki yangu, na mimi niko karibu.
Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, alisema katika aya nyingine, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, na sisi tuko karibu zaidi. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema na aeleza kwa ujumla kwamba yeye yuko karibu zaidi hata kuliko kwa mwanadamu, hata kuliko mshipa wa shingo ule. Allah yuko karibu zaidi, ndugu zangu Waislamu, kwa mwanadamu. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abdullah ibn Abbas, idha sa'alta fas'alillah, utakapoomba wewe mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Na la nne jambo akamwambia, wa idha sta'anta fasta'in billah, na utakapotaka msaada usitake mwingine msaada kwake zaidi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, tegemee, mtegemee Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kuwa na tawakkal kwa Mwenyezi Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala asema mwenyewe, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, yeyote atakayekuwa Mwenyezi Mungu ndiye tegemeo lake, Allah yuamtosha. Mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na yakini kwa lolote lile kwa Mwenyezi Mungu, annahu qadirun ala kulli shay, ni muweza juu ya kila kitu, hashindwi na jambo. Akitaka lake jambo ni kusema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mungu kutaka lake jambo maneno mawili tu ni kuwa na jambo moja kwa moja lao. Mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, istain billah, mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La quwwata limakhluqin illa yasha illah, hakuna nguvu kwa kiumbe yoyote yule akaweza kufanya jambo ikiwa Mungu amesema no. Mungu akisema no, huna kusema yes wewe, la Mungu ndiye lenye kupita kuwa yes. Istain billah wa idha sta'anta fasta'in billah, utakapotaka msaada basi mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtake taka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho Mtume sala sallam amwambia, elewa na ufahamu ya kwamba lau watakusanyika umma, lau umma watakuwa kitu kimoja, jamaa watakaa chini wote dhidi yako wewe au kwako wewe upate mafanikio, na kuomba uwe na hili kwenye akili yako ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema lako halifanikiwi la mafanikio, la kufanikiwa haliwi kwako, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Lan yanfa'uka illa bishai'in qad katabahu Allahu lak, la Mungu ndilo litakalopita. Mungu ndiye akisema wa kufanikiwa wewe utafanikiwa. Viumbe na wanadamu na wengine wote lau watasimama kutaka kukufanikisha hawawezi kukufanikisha. Na kinyume kwake na kinyume chake vile vile, Abdullah ibn Abbas, elewa na ufahamu ya kwamba wa in ijtama'u ala an yadhurruka lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, na hata wakitaka kuleta la madhara la kutaka kukudhuru wewe hawawezi kufanya hilo, halifanikiwi na halipiti hilo, isipokuwa la Mungu lilishaandika kitambo. Na kutoka Mungu kuumba wanadamu, tokea Mungu kumuumba mwanadamu na kuwa kwake kwenye matumboni mpaka kutoka kwake, kashamwandikia kila kitu. Rufiatil aqlam wa jaffatis suhuf, kalamu zishastop kuandika, hakuna tena la kupitishwa baada ya kuwa la Mungu ashaandika likapitishwa lingine, haliwezi, haliandikwi tena baada ya kuwa kalamu ya Mungu ishasimama kuandika. Ndugu zangu Waislamu, hii ni aqida safi na hii ni akida ya kisawasawa kwa kila Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyowatangulia kusema, ni kuambia huu ni ujumbe kwetu sote, ndugu zangu Waislamu, tufahamuni ya kuwa la Mungu ndilo lenye kupita na lisilokuwa la Mungu, lau wakakusanyika wanadamu na viumbe wote kwa ujumla kukutaka kukunufaisha wewe, hawawezi kufanikisha hilo, na hata kinyume chake wakataka kukudhuru wewe, hawawezi kulifikisha hilo. Ndugu zangu Waislamu, huu ni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mzito aliyomwambia kijana Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, ikiwa ni message Na ni risala kwetu sote, ndugu zangu Waislamu, hebu tuishini kwenye maisha kwa mfumo wa kiaina hii, kwa dira hizi na ramani hizi, wallahi tutakuwa na fujo kwenye maisha, hatutakuwa na huzuni. Lolote linalokufika sema qaddara Allah wa ma shaa faal, ni kadari ya Mungu, si fulani wala si fulani, ni kadari ya Mungu. Mungu ashaniandikia iwe hivi, ndiyo ikawa hivi. Hutohuzunika. Ukitaka kuomba, ukitaka msaada, Mungu ndiye wako wa kumwelekea, Mungu ndiye wako wa kumwomba. Usiende kwenye makaburi na wachawi na wengineo ukaacha haki kumpatia Mungu anayestahili kupatiwa haki hii ya kuomba na kutegemewa, ukenda ukawapatia wengine, utadhalilika na utahuzunika kwenye moyo wako. Na daiman muweke mhifadhi Mwenyezi Mungu wewe kama Muislamu kwa kufuata yale ambayo kwamba ni ya sawa na kufuata na kuacha yale ambayo kwamba si ya sawa. Mwenyezi Mungu, huko ndiko kumhifadhi Mungu, na Mungu atakuhifadhi wewe kwenye dini yako, kwenye mwili wako, kwenye watoto wako na kwenye kila lako jambo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله تعظيما لشانه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه، صلى الله عليه وعلى اله واصحابه واخوانه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تبارك وتعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر إخواننا المسلمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.